Natulia na tena nataka huyu ndo nimpe kazi ya kutangaza kama mimi naolewa. Yesu natangaza mimi najiuza, na siku nikiolewa nataka ushike maiki utangaze mtaa mzima, jamani Maina anaolewa.
Ya Ramadhan. Ya Ramadhan.
Kama ulivyotangaza.
Basi sawa, mimi nitalifanyia kazi hilo, nitakutafuta.
Na nikiolewa mimi nasema naacha mambo yote, navaa majuba, msikitini naenda na naswali. Lakini wewe nitakukomesha na umbea wako. Bado sijamaliza.
MC, nini shida?
Sisikii sawa.
Joto kali sana. Twende hospitali.
Hapana, hapana Mai, lakini nadhani nitakuwa ni malaria tu, ila okay. Ukinichukulia dawa nafikiri nitakaa sawa tu.
Sawa, lakini mi pesa ninayo. Twende hospitali tu.
Hapana, uwezo wa kutembea ndo sina Mai.
Basi sawa, ngoja nikakuchukulie dawa.
Sawa.
Sawa. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna rasulullah. Ashhadu an la ilaha illallah.
MC, dawa hizi hapa. Ngoja nichukulie maji. Mpenzi wangu, maji haya hapa, amka unywe dawa. MC. MC. Wewe. Hebu acha makuzi bwana, amka unywe dawa. MC. Wewe. MC. Acha makuzi bwana. Oa, usiniletee uhuni, unajua unaumwa. MC. Ah, Mungu wangu. MC umekufa. Huu si msala huu. Yaani hata inielewa mimi kwenye hili jiji. Kila mtu anajua kama mimi naishi na wewe. Leo hii uonekana umekufa kwenye mikono yangu. Si nitaonekana nimekuwa mimi? Hapana. Ngoja tu nikimbie, niepukane na huu msala. Mungu wangu. Mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, nimefanya madhambi yote, umeamua uniadhibu hapa duniani. Maina mimi.
Sheikh Musa, salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Wema.
Wema.
Ah, lete kaifa Sheikh Musa.
Shehe Mabuti.
Ah.
Unajua nimekuita hapa tuzungumze, na maana nimeona hii barabara kidogo ina utulivu.
Sawa.
Sikutaka kukuita nyumbani kwa sababu nikitoka hapa nitaenda kidogo msikitini kuswali. Kwa hiyo nikasema huku nilipotoka katika safari zangu, unaona umeniambia upo njiani unakuja, nikasema bora tukutane kwa hapa njiani tuongee, tukimaliza twende msikitini kuswali. Shehe Mabuti, kama nilivyokuambia awali, nahitaji kuoa tena.
Ah, binti gani wewe?
Ni binti mmoja hivi anaitwa Maina.
Maina?
Yeah.
Yaani huyu Maina ambaye namjua mimi?
Ndiyo.
Sheikh Musa, mbona kama una matatizo, yani kama una matatizo ya akili hivi? Eh? Yaani umetoka kwenye matatizo, unataka kuingia kwenye matatizo zaidi. Huyo Maina ambaye unataka kumuoa unamjua vizuri? Eh? Maina ni kicheche. Maina hakuna mtu asiyemjua katika mtaa huu. Maina kashindikana mpaka kwao, eh? Kaamua sasa hivi kutoka kupita barabarani, mitaani kujiuza. Anafanya uzinzi mpaka kipindi cha mwezi mtukufu kama yani sasa hivi mwezi wa Ramadhani huu, anafanya uzinzi.
Shehe Mabuti, mwanga hafifu hauwezi kuangaza ua, lakini huo huo mwanga hafifu unaweza kukuongoza njia endapo kiza kimetanda kwenye anga. Kwa hiyo huyo huyo Maina ambaye unamuona hajajitosheleza, hafai kuwa na mimi, mimi nimeona ndo mwanamke ambaye anaweza akanifaa, naamini nitambadilisha.
Sio kwa Maina, eh? Mimi wanawake wa mtaa wote mimi nawajua. Maina anamjua vizuri. Ushanifahamu? Hata sasa hivi ninavyokuambia katoroka kwao, sasa hivi anakaa kwa bwana. Sio mwanamke wa kuoa wewe Sheikh Musa, atakutia aibu.
Na huyo huyo Maina ambaye unamuona mdhaifu na madhaifu yake, nitaweza kumuongoza na atakuwa mke mwema kwenye maisha yangu.
Habari zenu mashehe?
Ah, safi, salamu alaykum.
Zesheni, zesheni.
Zeshen. Sheikh Zungu Zeshen.
Ya, shehe. Ya, da. Yaani bwana hata nilivyokuta bwana mashehe. Yaani nimeona hizi taarifa na nyewe kidogo niwape. Na sio nzuri sana. Ni kuna binti moja kama mnamfahamu anaitwa Maina.
Maina namfahamu wewe.
Ni hapo kati hapo nimemkuta kagongwa na pikipiki na akafariki.
Maina? Yaani Maina huyu ambaye namjua mimi?
Ya, na hapa nyewe nataka niende kwa ndugu zake afikishe taarifa ndugu zake na ni majamaa jamaa wengine masela, yani ndio hivyo.
Basi asante.
Ya.
Asante kwa taarifa.
Basi baridi.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Inna lillahi ya nini Sheikh Musa? Eh? Huyo kwa mabaya aliyofanya, kwa maovu aliyofanya, kumwambia inna lillahi yule.
Shehe Mabuti, wewe ni mwanadamu wa namna gani bwana? Huyo ni mwanadamu mwenzako, hupaswi kulaumu madhambi yake. Inapaswa kumwombea akapate kusamehewa na apumzike mahala pema.
Naomba kwanza unisikilize. Nasema hivi nikiwa na maana moja. Mtu akifa kwa ubaya atasifiwa kwa ubaya. Mtu akifa kwa mema atasifiwa kwa mema. Ushanifahamu kwamba Maina amekufa kiubaya, watu wa mtaani wote wanamzungumzia ubaya, kwa sababu nikisema tumsifie mazuri, ala zuri alilofanya.
Lazanu.
Nani?
Zungu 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 hapa.
Ah.
Da.
Ah, dogo wa mtaa, dogo Zungu. Vipi?
Ah, kama kawa. Bazanu, si nikwambie vipi yani?
Ah, wewe niambie tu mdogo wangu, sijali.
Ah, nimepita mtaa kati hapo. Nimemkuta dadako Maina yuko chini kagongwa na pikipiki. Lakini na watu wamejalia watu kibao, lakini hapoonekana kwa mimi jinsi nilivyoona. Ah, inaonekana kafariki yule.
Kafariki? Twende bwana, twende.
Ushanifahamu eh? Watu wengine watajifunza nini? Lazima mtu astuke kwamba hapa nikifanya mabaya nikifa watanisema kwa mabaya. Inatakiwa nifanye mazuri hata nikifa nisifie kwa mazuri.
Ah, sawa, lakini hatupaswi bwana kuwaombea wenzetu mabaya. Ni wanadamu wenzetu.
Sasa kapumzike.
Hivyo lakini bwana watu ndio nini?
Salamu alaykum.
Ah, wa alaykum salam.
Wa alaykum salam.
Shehe Mabuti, umeshapata taarifa za msiba kuwa MC kafariki?
MC?
Huyo huyo MC.
Yaani Machete.
Kwani kuna MC wangapi kwenye mtaa wetu? Huyo huyo Machete.
Ah. Hello. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Inna lillahi wa inna ilaihi amina.
Eh, bwana Sheikh Musa, huyo MC nayekwambia ni mpenzi wake na Maina. Umeona nilikwambia kwamba Maina ametoka kwao, sasa hivi anakaa kwa bwana. Bwana yake ndio huyo ambaye amefariki sasa hivi. Anaitwa MC. Mtu na bwana wake wote is dead.
Sasa mimi ngoja nimewaletea taarifa. Sasa mimi ngoja hapa ni wa MC bani.
Ah, sawa.
MC katutoka jamani.
Haina shida. Haina shida hiyo
MC wetu. MC wangu jamani.
Jikaze, jikaze, jikaze.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ya nini? Eh? Hao wote nakwambia hao wote wanakufa kwa maovu. Acha wakapumzike tu.
Shehe Mabuti.
Eh.
Hiyo roho yako ni ya namna gani shehe wangu? Hao ni wanadamu wenzetu, haijalishi ni maovu mangapi wametenda, lakini inavyopaswa ni kwamba sisi tuwaombee tu. Tuwaombee kwa Mwenyezi Mungu awapumzishe mahali pema peponi, awasamehe madhambi yao waliowatenda humu duniani, lakini sio kuanza kuwaponda na kuwapakazia mabaya. Hatupaswi kufanya hivyo Shehe Mabuti.
Tuachane na huko, hao washakufa. Vipi sasa swala la ushenga?
Sasa Shehe Mabuti, hapa ushenga gani tena na kati binti niliyekuwa nataka kumuoa ndio huyo Maina ambaye tumefikishiwa taarifa zake kwamba ametutoka. Mimi nafikiri haitawezekana tena.
Kwa hiyo tafsiri yake kwamba kama angelikuwa hai wewe ungemuoa vile vile.
Sawa dakta.
Dada Maina! Dada Maina! Dada Maina! Oh. Maina! Maina! Mola wangu, hakika ulipangalo hakuna ulipangua. Na kwamba umpe hata dakika moja dada Maina apate kutubu makosa aliyofanya mwezi wa Ramadhani na machangamoto zote alizozifanya nyuma. Nakuomba Mungu, nakuomba.
Na chai yako hii na kwangu hii.
Hivi mama, kwa nini ufunge? Mama, kwa nini jibu?
We Hachendo, wewe fandi, vipi mwanangu?
Ndugu yangu, unanikosea sana ukiniita hilo jina. Nimeshaachana na hilo jina. Sasa hivi natumia jina langu la Ramadhani. Kwa hiyo itapendeza sana ukiniita Ramadhani.
Iye, iga maajabu kweli. Kobe kulile jumba lake yani. Kobe kaliacha jumba. Ukuti we nanu, we nani?
Labda usichokijua wewe ndugu yangu. Mimi nimemrudia Mola wangu. Kwa kila nilichokuwa nimemkosea, nimekifanya ambacho hakiko kwenye usahihi, nimeamua kuachana nacho. Nimetubu na nimemrudia Mola wangu. Hususan tuko kwenye kumi la mwisho. Nimeona ya nini nifanye mambo ambayo hayampendezi Mwenyezi Mungu. Ndio maana nimeamua sasa hivi kurudi katika njia yangu sahihi. Kwa hiyo nimekuambia unaponiona niite Ramadhani.
We bwana, naota ni wewe unaongea vizuri. Mzee, kama hili jina tangia utotoni ulikuwa unalikataa, sio wewe Chendo?
Wakati ule ambao napokea jina hilo la Chendo nilikuwa na akili finyu. Nilikuwa ni mdogo wa kufikiria, ila sasa hivi nimekuwa mkubwa wa mawazo na kufikiria. Unajua watu wengi sana tunakosea. Mtu utakuta anapewa jina la Muhammad, yeye anaenda kujiita Mudi. Mtu anaenda kupewa jina Ibrahim, yeye anaenda kujiita Ibra. Sasa ya nini ulikatishe jina ikiwa umepewa Ibrahim na malaika wema amelipokea, ndio jina lako. Sasa mimi nilikuwa nakosea sana nikijiita Chendo, lakini Ramadhani ndilo lililopokewa na ndio lenye malaika wema kwangu. Kwa hiyo hilo ndio jina langu sahihi. Labda tu nikusihi ndugu yangu, unapaswa kubadilika sana. Huu wakati tulionao huijui kesho yako. Embu mrudie Mola wako.
Huu unaonicheka mimi sio ujinga, kwangu mimi ni ujanja kumrudia Mola wangu na iandaa kesho yangu, ila wewe ndo bado uko kwenye ufinyu wa kufikiria. Embu mrudie Mola wako.
Allah! We Chendo. Hivi saizi mtaa umekuwaje? Umekutana na nini kwani? Sari zitaki umeanza kuzwali kanzizi. Watu mmekuwa mmebadilika mtaa wote. Sijui ni shughuli za Sheikh Fimbo, manyinga ndo shughuli za Sheikh Chagama. Yani mmekuwaje? Yani mtaa watu wanajifanya wanaongea maneno ya kidini. Ndo nashangaa na wewe ndugu yangu Chendu umeacha na unyama kabisa uzoee ni kazi.
Labda nikwambie kitu kimoja. Mwenyezi Mungu ametuleta kwenye hii dunia ni kumwabudu tu. Hakuna chochote kinachohitajika kukifanya isipokuwa ni kumcha yeye Mwenyezi Mungu. Na sisi waja tumepewa nafasi ya kukumbushana. Sasa iwe anakufuata wewe Sheikh Kifimbo, iwe anakufuata wewe Sheikh Chagama, wewe unapaswa kusikiliza maneno yake na kile anachokukumbusha kumrudia Mola wako. Kwa hiyo haipaswi ni nani unamsikiliza, ni nani hasikilizwi, isipokuwa lililokuwa jema lipokee, litende. Badilika ndugu yangu.
Mbona
Mwanangu, mimi naenda msikitini, naenda kutubu dhambi zangu. Inawezekana Mwenyezi Mungu anataka nibadilike mwanangu kupitia wewe. Yaani ni kama malaika mwanangu, umetumwa na Mwenyezi Mungu uniambia hayo maneno ni mazito sana. Na kwa umri wako mwanangu.
Basi twende wote.
Sawa mwanangu, nimekuelewa. Aya, twende nikakuandae tena.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Vipi ndugu yangu, mbona upo kwenye majonzi na unaonekana unatoa machozi? Nini kinakusibu?
Sheikh, kuna jambo kubwa sana limetokea. Sheikh, sasa unajua mambo ya sikukuu. Tulichanga mchango kwa ajili ya safari ya bichi. Na kweli mchango ukakamilika. Sasa leo asubuhi tulipanga tukutane saa 2. Ila mimi nikachelewa shehe. Baada ya kuchelewa wenzangu wakawa wamepanda gari wakawa wameondoka. Mimi nafika eneo tuliopanga tukutane, wenzangu wote hawapo. Ndio kama dakika 10 napokea taarifa kwamba ile gari limepata ajali na marafiki zangu wote wamefariki, na kwenye watu 21 kanusulika mtu mmoja tu, wakina Zungu, Kibisa, Kisofa, wote wamefariki. Kwa kinachoniumiza mimi, na mimi sijui kama ningekuwa kwenye ajali hiyo, sijui kama ingekuwaje shehe. Sijui kwamba labda mimi ningekuwa kwenye hiyo mmoja amenusulika au na mimi ningekufa. Shehe, naumia sana shehe.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allahumma firraha warham askana fi janna. Allahumma firrahu warham askana fi janna. Thabiti Allahu alladhina amanu bil qawli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah. Ya ayyatu an-nafsul mutma'inna irji ila rabbika radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannat. Ewe Mwenyezi Mungu, ewe Mola wetu uliumba ardhi na mbingu, tunakuomba Mwenyezi Mungu, sisi waja wako hatujakamilika, ni wadhaifu, wapokee waja hawa waliotangulia na waweke makazi mema. Pole sana ndugu yangu. Labda nikuambie kitu kimoja.
Hapa ndipo utakapojua kudra ya Mwenyezi Mungu iko wapi. Nadhani hili ni somo kubwa sana unatakiwa kulisoma. Hebu jiulize mja, wewe ni nani na waliotangulia ni wakina nani? Ulimpa nini Mwenyezi Mungu mpaka wewe leo hii akuache uwe hai? Na wale wamefanya nini kwa Mwenyezi Mungu mpaka akaamua kuwachukua? Hauna hongo yoyote kwa Mwenyezi Mungu iliyokufanya mpaka leo hii una hema, umepata bahati ya kuongea na mimi. Ikiwa wewe ulikuwa miongoni mwa wale katika msafara huu mmoja. Kwa hiyo hukuijua hatima yako na wewe ingekuwa ni ipi, lakini Allah amekubakisha. Allah amekubakisha ili mradi iwe ni funzo kwako, iwe ni darasa. Hili jambo ni kubwa sana na ni zito. Sisi binadamu hatuna chochote kwa Mwenyezi Mungu, ni wadhaifu, ni waja ambao ni dhalili mbele yake. Sasa angalia binadamu, leo hii tumetoka kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, na leo ni siku ya sherehe, kusherehekea siku kuu ya Idi, lakini tunatakiwa kusherehekea vema. Laiti kama Mwenyezi Mungu ungepata ufahamu wa kuweza kumfurahisha kwa kwenda kuangalia adhara. Umefanya safari, umechanga katika basi ili mradi ukaangalia adhara, ni kipi ungekichuma kwa Mwenyezi Mungu? Lakini leo hii umetoa pesa yako ili uweze kwenda bichi, uende ukafurahishe nafsi yako na kuona utupu baadhi ya waja ambao walikuwa kule. Kiangalie sana hicho, liangalie kudra ya Mwenyezi Mungu. Ndugu yangu, mrudie Mola wako, rudi kwa Allah, fanya toba, fanya toba ndugu yangu.
Ni kweli shehe ulichokisema, ila ukweli mimi sijui kitu shehe, sijui toba yenyewe naianzaje. Hata kuswali shehe, maneno yale ya kuswali siyajui, hata maneno ya kutawadha shehe ili kuingia msikitini sina hata kimoja nachokijua mimi kuhusu dini shehe. Hapo tu ndipo napoumia sana, sina hata kimoja kuhusu dini nachokijua shehe. Najiuliza ni vipi nitaanza kuomba toba, ni vipi nitaanza kumtaja Allah alakuwa sina nachokijua kuhusu dini.
Astaghfirullah, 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 inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Basi inshallah, bora Mwenyezi Mungu amekupa funzo na wewe umejifunza na umekubali kurudi kwake, basi nitakuwa miongoni mwako katika hali ya kuweza kukuongoza na kukuelekeza ni vipi unaweza kumrudi Mola wako. Kwa kile kichache nilichokuwa nacho, basi nitakupa mwongozo ili ufanye toba. Na imekuwa bahati nzuri sana, leo ni siku ya Ijumaa, na huu wakati ambao tumeonana ni wakati ambao wa kwenda kufanya ibada. Basi itakuwa ni vyema tukaongozana ili uende kufanya toba, urudi kwa Mola wako.
Nakushukuru sana Sheikh.
Shehe, nadhani umeona mwenyewe kwa macho yako msikitini watu walivyoshona, watu wamejazana, watu wengi ambao wako pale msikitini leo walikuwa wakiyatenda maovu, lakini kwa fimbo zangu wamenyooka. Unakuta kabisa watu walikuwa hawawezi hata kufanya hivi, lakini sasa hivi wanafanya hivyo, wanasujudu. Ndio jambo ambalo linampendeza Mwenyezi Mungu. Lakini tusingewatandika fimbo, shekhe, wasingeweza kunielewa.
Hapana, ile ni kazi yangu mimi. Nimepita kwa watu, nimewanasihi kwa lugha za kistaarabu, kwa lugha ya upole, mpaka wamenielewa. Leo wamejazana msikitini. Kazi yangu mimi ile, shekhe.
Acha uongo wako wewe. Mimi ndo nimebadilisha watu wengi pale vichwa vibovu pale. Sawa? Mfano mfupi kama yule mwanamke anaitwa Maya. Namuona anatoka msikitini leo. Yule alikuwa changudoa mtaa mzima unamjua. Mwanamke ambaye alikuwa anafanya vitu vya ajabu sana, usharati, dhambi kubwa, lakini nikamtandikaga mikwaju siku moja ya makalio yule. Ninapokuambia mwenyewe leo kavaa nini ile gauni lake na kujitanda vizuri kaenda zake msikitini. Tena akiwa na mwanawe, kamwamrisha hadi mwanawe. Fimbo zile. Sikiliza nikwambie wewe. Haya.
Wewe nani ambaye umeshajaribu kumnyoosha kwa watu tuliowaona pale msikitini? Nani uliyemnyoosha kwa maneno yako mpaka kuelewa?
Wa kumnyoosha kwa pale msikitini. Na kwa nini tuende msikitini mbali kote? Twende hapa hapa. Ni wewe mwenyewe.
Hapo umenipata. Hapo umenipata shekhe.
Ah, kisa kidogo.
Kisa cha nini shekhe? Mwezi wa Ramadhani umekwisha huu baba yangu, unampa kisa nani cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Wewe sema tu kwamba jamani tunawashukuru sana, Idi njema.
Tuifunge Ramadhani yenye Islamia, sote tuwe furahani.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tunashukuru sana mashabiki zetu upande wote, yani Tanzania na nje za nchi. Kiufupi ni kwamba tumefurahishwa sana na ufuatiliaji wenu wa kazi zetu. Mmeanza kutufuatilia muda mrefu sana mpaka leo hii mlikuwa mkitufuatilia ya Ramadhani, na tumeweza kufanikiwa kuweza kushuti kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa mwezi wetu mtukufu wa Ramadhani. Lakini kuna siku kadhaa ambazo tumeshindwa kuwaletea zile episodi ambazo zilizokuwa zimepungua mpaka hivi leo tumewaletea episodi ya mwisho kwa sababu ya majukumu na vitu vingine vilivyokuwa vikiingia ndani ya uwezo wetu, kwamba unajikuta mvua zinanyesha, umeme unakatika, na sisi tunategemea sana hali ya hewa, umeelewa vizuri. Lakini tukiachana hivyo pia tunategemea sana umeme kwa ajili ya kueditia ili simu zetu zipate chaji na kuweza kuupload kazi hizo mpaka ziweze kuwafikia nyinyi. Pia tunawashukuru sana kwa sapoti mliozionyesha kwa wasanii ambao nimejaribu kuwatengeneza na wakawa wasanii wazuri, pia mkawa wafansi wazuri kwa kuwafuatilia hao wasanii. Ni jambo ambalo mimi nashukuru sana sana sana, na Mungu awafanyie wepesi na msichoke kutufuatilia. Pia tuna series mpya ambayo tunaiandaa baada ya sikukuu hii kupita. Nadhani mtakuta series mpya kabisa. Tunategemea kuwaletea vitu tofauti sana. Yaani mfano kama mwanzoni tulikuwa tumewaletea fundi umeme, sijui funzo ya Ramadhani. Yaani ni vitu ambavyo utakavyoviona humo ni vitu tofauti sana. Utakutana na uchawi humo, utakutana na chuki zile ambazo unaona kwanza mpaka inapelekea watu wanauana na vitu kama hivyo. Yaani ni sinema fulani hivi ambayo tunataka tuifanye kwa ajili ya kukuburudisha zaidi wewe shabiki ambao unatufuatilia. Nawapenda pia nawashukuru kwa kuweza kusubscribe account ya channel yangu kwamba mpaka leo hii tumepata 21K. Yaani tumetoka mbali sana. Kipindi cha fundi umeme nadhani tulikuwa kijijini, tuliwashukuru kwa kupata 10K, lakini leo hii tumepata 20K. Kwa muono huo ni tafsiri yake ni kwamba tunakuwa na tunawafurahisha sana mashabiki, ndio maana mnaendelea kutusubscribe, mnaendelea kutufuatilia. Lakini pia mnaendelea kutucomment sana sana sana. Na inafika kipindi comment zenu zinatufundisha sana sana. Sisi ni binadamu, hatujakamilika, tuna mapungufu. Kwa hiyo sehemu yetu ya mapungufu ni wewe unapojaribu kutoa comment, usitoe kwa chuki, toa comment kwa hali ya kutuelekeza sisi binadamu, na tutakuelewa kupitia comment yako. Na sio kama tunakuwa tujibu comment hatuzioni, hapana, tunaziona na tunazisoma zote. Na mwisho wa siku kama shabiki kule ndo sehemu yako ya kutoa maoni yako, sio kutoa maoni kwa watu pembeni kusema kwamba jamaa hajui, jamaa sio hivi na hivi. Lakini ukifanya kitu kwa ajili ya kutoa comment, mimi naamini kabisa tutakuwa tunajifunza, na pia hata watu wengine ambao hawajaingia kwenye hii industry, kwenye mtiririko wa kufanya kama sisi tunavyofanya, wanaweza kupitia comment zetu akajua kwamba kumbe hili ni kosa, hili ni kosa. Kwa hiyo utakuwa unawafundisha watu wengi sana ambao wanapenda sanaa yetu. Nawapenda sana na nawaahidi kuwaletea series mpya. Hiyo series jina lake linaitwa Ni Muamini Nani. Yaani Ni Muamini Nani ni series ambayo inazungumzia vitu vingi sana. Kuna baadhi ya vitu vingi vinavyoendelea, lakini mwisho wa siku kila mmoja anabadilisha maneno. Lakini Nani ni Muamini tunaenda kuiona huko, Mwenyezi Mungu akitufanyia wepesi. Tunawapenda, Mungu awafanyie wepesi. Idi njema. Amen.
Firdausi nudhura, twende wote mimi nawe. Firdausi nudhura, tuombe mimi nawe. Firdausi nudhura, twende wote mimi nawe. Firdausi nudhura, ya Allah, ya Allah, mashallah. Ya Allah, ya Allah, mashallah. Ya Allah, ya Allah, mashallah. Ya Allah, mashallah. Tuombe mimi nawe. Firdausi nudhura, twende wote mimi nawe. Firdausi nudhura,